Shukuru nimepata fursa hii ya kuja kuwaona wahitimu wa kidato cha sita hapa Nganza Sekondari, na katika hotuba yangu nilijaribu kuwaasa wanafunzi kuzingatia haya masomo. Kwanza wanafunzi wana taaluma tofauti tofauti nyingi, na taaluma hizi zinaelekeza vipaji vyao vile vile, na ndio maana tunasisitiza sasa kwamba hawa wanafunzi wazingatie yale wanayofundishwa, na lengo lisiwe ni ajira ya serikali au taasisi yoyote. Sasa hivi tuone Tanzania tunavyo fursa nyingi, na hasa tukichukulia kwamba sasa hivi idadi ya watu ni kubwa, milioni 61 au zaidi, ni soko kubwa, mahitaji ni mengi. Sasa hawa kwa kuwa wana vipaji vingi tofauti tofauti, kila mtu atafakari, awe mbunifu, anaweza akafanya nini. Na kwa mfano hawa form 6 wanapomaliza wanakwenda Jeshi la Kujenga Taifa. Wanapoenda Jeshi la Kujenga Taifa pale wanajifunza stadi mbalimbali. Zile stadi zinawasaidia kuongeza utaalamu wao ambao wamejifunza, na inawasaidia vile vile kuwa wabunifu zaidi kuendeleza. Labda changamoto kubwa inakuwa ni mtaji, anapataje mtaji? Lakini ninaamini kabisa kwamba wakiwa wamejiunda vizuri, mtaji wanaweza wakaupata, kwa sababu tunavyo vyombo sasa hivi vya fedha ambavyo vinaweza vikatoa mikopo kwa vikundi mbalimbali, ili mradi waweze kuwa wasimamizi. Tunalo bado niseme ni changamoto kwamba hatujielekezi katika kujiajiri, tunajielekeza zaidi kuajiriwa, na ajira sasa hivi ni chache. Kwa vyovyote, sio sasa tu, toka zamani. Zamani sema labda watu walikuwa ni wachache, kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kupata ajira. Sasa hivi watu ni wengi, ajira ni zile zile, lakini tukiwa wabunifu sisi wenyewe, nina imani kabisa tunaweza tukafanikiwa. Na hawa vijana nilikuwa najaribu kuwaeleza kwamba waondokane na hizo fikra za kusema mimi nikimaliza naenda kuajiriwa, nimeenda Jeshi la Kujenga Taifa taajiriwa na vyombo vya ulinzi na usalama. Achukulie kwamba huko naenda kupata fursa, baadaye mimi naweza nikajitegemea mwenyewe kwa kujiajiri mwenyewe. Mfano mzuri, mshereheshaji wetu wa leo amesema amemaliza chuo kikuu hapa St. Augustine, lakini hakupata ajira ya serikali. Kama mbunifu, katumia kipaji chake cha kuweza kuongea, sasa hivi ni mshereheshaji hapa, anapata kipato na kinamwezesha kuishi maisha mazuri tu, maisha mazuri sana. Huo ndio wito wangu zaidi, tujielekeze namna ya kufikiria, namna ya kujiajiri sisi wenyewe.
Kwa maana elimu ya Nganza inaenda kunisaidia sana. Tumefika hapa Nganza, mambo mengi nimejifunza. Kwanza kabisa elimu ya kujitegemea, ikiwemo kulima. Yani tumejifunza mambo mengi sana ambayo nikitoka hapa naweza kwenda kuyapply katika maisha ya kawaida na pia yakaweza kunisaidia na nikaweza kujiajiri. Naweza kumshukuru Mungu sana, pia nawashukuru sana walimu wetu, wameweza kunifundisha vizuri, wametufundisha vizuri, wametujenga. Yani Nganza ukifika hapa ni kama jeshi dogo.
Kwa ujumla, Nganza Sekondari imewezesha vijana hawa 432 kuwa imara. Tunaamini na kusadiki ya kwamba matokeo yao yatakuwa vizuri, lakini kwa sababu ni watoto wa kike watakuwa wameandaliwa vizuri wanapoingia mtaani. Maana yake kama kauli mbiu yetu ilivyo ni juhudi kazini. Tumewajenga katika kuwa na juhudi, tumewajenga katika maarifa na uimara. Wanapoingia kwenye soko la ajira wawe na uwezo wa kupambana na kuhakikisha kwamba wanapata fursa za kujiendeleza, lakini fursa pia za kuinua uchumi wao wa maisha.